Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unaungana na ukurasa wetu wa YouTube, habari tulionayo inatoka pale nchini Tanzania, ambayo tunaelezwa kwamba mwandishi wa habari za uchunguzi na wa kujitegemea Erick Kabendera aliyekuwa akishikiliwa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu nchini Tanzania kwa kosa la hujumu uchumi ameachiwa huru. Habari iliyotufikia inasema mwandishi Erick Kabendera ameachiwa huru huku akitakiwa kulipa fidia kwa makosa yake yote mawili. Ametakiwa kulipa shilingi 25,000 za Kitanzania au kifungo cha miezi 3, adhabu inayoambatana na fidia ya shilingi milioni 172 kwa kushindwa kulipa kodi. Katika kosa la pili, mahakama imemtaka Erick Kabendera kulipa faini ya shilingi milioni 100 kama adhabu ya kosa la utakatishaji pesa. Mtazamaji, utakumbuka kwamba Erick Kabendera anaachiwa leo wakati tayari amempoteza mama yake mzazi, ambaye wakati anakamatwa Eric, mama yake alikuwa mgonjwa na Eric ndiye alikuwa mtu wa karibu sana anayemhudumia mama yake. Lakini hata hivyo ukumbuke kwamba Eric, mama yake na Eric aliwahi kujitokeza hadharani akimwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Joseph Pombe Magufuli, amwachie mwanaye kwa sababu ndiyo mtu pekee anayemhudumia. Mtazamaji, endelea kuwa na sisi na tutaendelea kukuletea habari zaidi kuhusiana na swala zima la Erick Kabendera. Kama huja subscribe kwenye page yetu, basi ni wakati wako sasa wa kusubscribe kwenye page yetu ili uweze kuwa karibu zaidi na sisi na habari zetu ambazo tunakuletea kila wakati. Naomba uendelee kuwa na sisi wakati wote mpaka hapo tutakapokutana tena. Karibu sana ATV Africa. Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unaungana na ukurasa wetu wa YouTube, habari tulionayo inatoka pale nchini.